Kusikia sauti ya Yesu, sauti ya Bwana katika maisha yetu. Mungu Mwenyezi.
Tukiwa na Roho Mtakatifu, uwajalie uliowafanya wanao kwa kuzaliwa kwa maji na Roho Mtakatifu, wadumu daima katika upendo wako kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwana anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Ya saba. Bwana asema, tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu, ambaye nafsi yangu imependezwa naye. Nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Hatalia wala hatakaza sauti yake, wala kuifanya isikiwe katika njia kuu. Mwanzi uliopondeka hataupunja, wala utambi utokao moshi hatauzima. Atatokeza hukumu kwa kweli, hatazimia wala hatakata tamaa, hata atakapoweka hukumu duniani, na visiwa vitaijongea sheria yake. Mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Neno la Mungu. Mpeni Bwana, enyi wana wa Mungu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Sauti ya Bwana i juu ya maji, Bwana yu juu ya maji mengi. Sauti ya Bwana ina nguvu, sauti ya Bwana ina adhamu. Sauti ya Bwana yawazalisha ayala, na ndani ya hekalu lake wanasema wote utukufu. Bwana aliketi juu ya gharika, naam, Bwana ameketi hali ya mfalme milele.
Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Hilo ndilo neno la Mungu.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Siku ile Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohane ili abatizwe. Lakini Yohane alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote. Basi akamkubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Neno la Bwana.
Kwamba ubatizo ndiyo sakramenti ya kwanza kabisa, na ndio mlango wa masakramenti mengine yote. Bila ubatizo huwezi kupata Ekaristi. Bila ubatizo huwezi kupata kipaimara, wala huwezi ukafunga ndoa wala ukawa padri. Lazima kwanza ubatizwe. Kwa ubatizo ndio mlango wa masakramenti mengine yote. Tujivunie ubatizo, tuupende ubatizo, tuishi ubatizo. Kwa kuwa ndio sakramenti ya kwanza, tunajua maana sakramenti ni nini? Ni ishara wazi iliyowekwa na Yesu mwenyewe. Kazi yake sakramenti kutuonyesha na kutuletea neema. Ni ishara wazi, alama wazi ambazo ziliwekwa na Yesu mwenyewe, ambaye leo naye amebatizwa, yenye kutuletea na kutuonyesha neema. Hivyo unapopata sakramenti yoyote, tambua kwamba umepata ni ishara wazi iliyowekwa na Yesu mwenyewe, mwana wa Mungu aliyebatizwa leo, na kazi yake ni kutuonyesha na kutuletea neema. Yesu alibatizwa. Na sakramenti ziko saba, kumbukeni. Tutambue sakramenti ziko saba, na sakramenti ya kwanza ni ubatizo. Ni ubatizo ambao kazi yake ubatizo kumfanya mtu awe mwana wa Mungu, kumfanya mtu awe mwana kanisa, kumfanya mtu aondolewe dhambi ya asili kama mtoto mdogo, na kama ni mtu mzima anaondolewa dhambi zake zote. Ubatizo unaosha, unatakasa dhambi. Ubatizo unamfanya mtu azaliwe upya awe mwana wa Mungu, kiumbe kipya. Kwa ubatizo una maana sana katika imani, katika kanisa. Tunaalikwa tubatizwe ili tuwe wana wa Mungu. Unaitwa Mkristo kwa sababu ya ubatizo. Na kama una nia, una imani katika Yesu, kwa kila mmoja anaalikwa utambue ubatizo, upende ubatizo na kuishi ubatizo. Na ikitokea kwamba bado mtoto hajabatizwa, kumbukeni wazazi hawajatimiza wajibu wao. Kwa nini mtoto asibatizwe? Kwa nini mtoto asibatizwe? Kama baba yupo, mama yupo, mwenye uelewa, mwenye ufahamu, mwenye imani, kwa nini mtoto asibatizwe? Kwa nini kijana wako asibatizwe? Mwanadamu ni mwili na roho. Mwanadamu ni mwili na roho. Kama vile mwili unavyohitaji mahitaji mengi ya mwili, mengi sana, ili uweze kuishi kwa furaha, kwa amani, kuna mahitaji ya mwili. Lakini pia kuna mahitaji ya roho. Mahitaji ya roho ni pamoja na kufanya mwana wa Mungu, kupata neema na baraka kupitia sakramenti. Iweje uwe na mtoto, umwezeshe, umsaidie, aende shule, tena pengine shule kubwa kabisa za thamani, lakini mtoto hajabatizwa? Wazazi mnajisikiaje? Wazazi mnajisikiaje? Kama hamna moyo, hamna nia ya kubatiza, mtambue kwamba mmemkosea Mungu, hamjatimiza wajibu wenu. Na kutotimiza wajibu ni dhambi. Kutotimiza wajibu ni dhambi. Kama mnakaa mtoto hajabatizwa, hamjatimiza wajibu wenu, mmefanya dhambi ya kutokutimiza wajibu. Ni hatari sana hii sala kuto kutimiza wajibu. Kwa nini ufanye yote ukasahau jambo hilo la maana? Mwanadamu ni mwili na roho, lakini roho ni ya maana sana katika mwili wa mwanadamu, ndio hufanya mtu awe mwanadamu, aonekane mwanadamu. Sasa ikitokea bahati mbaya mtoto amekufa bila ubatizo, baba utasema nini?
Mama, ungesema nini wewe? Ikitokea yote tunakufa, wazee wanakufa, vijana wanakufa, watu wanakufa. Sasa mtoto wako amekufa. Kwanza watakushangaa, watakucheka, watakudharau sana. Unaonekana mjanja, unaonekana wa maana, kumbe umeshindwa kumbatiza mtoto. Hakika heshima yako yote heshima yako yote. Kama utashindwa kutimiza wajibu wako, jambo la wazi la wote, utasema nini? Utalia nini? Utalia nini? Machozi gani yatatoka? Maana kwanza kafa, lakini kafa bila ubatizo. Kafa uchungu wa kufiwa, lakini amekufa bila ubatizo. Fikiria mtoto anakwenda wapi? Hata Yesu mwana wa Mungu amebatizwa na Yohani katika mto Yordani. Kama Yesu amebatizwa, kama Yesu amebatizwa mwana wa Mungu, wewe mbona usibatizwe? Kwa nini watoto wako usibatizwe? Kwa nini wako ubatizwe? Tunaitwa Wakristo, hapo tubatize. Anayempenda mtoto wake anambatiza, anayempenda mtoto wake anabatiza, anayependa familia yake anabatiza na familia. Tena tumia nguvu zote, nguvu zote, jitihada zote, akisha kwamba mtoto wako anabatizwa. Waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie. Wewe unamzuia mtoto asiende kwa Mungu, unamzuia mtoto asiende kanisani kwa kutokumbatiza. Atakuwa mgeni wa nani katika dunia hii na dunia ijayo kama hajatimiza wajibu? Hakika hii dhambi kubwa, mzazi mlezi itakuangukia. Umenyima haki sana, umemnyima haki mtoto wako sana, umefanya sio mwana wa Mungu, sio mwana kanisa, aishi wasiwasi na afe kifo kibaya. Kwa sababu gani? Baba upo, mama upo, afya unayo nzuri zaidi au mbaya zaidi, wazazi wamebatizwa, eti mtoto hajabatizwa. Wazazi, baba kabatizwa, mama kabatizwa, na wengine mpaka wamefunga na ndoa, lakini mtoto hajabatizwa, mjukuu hajabatizwa. Unakaa naye kwa sababu sio kwamba hiyo ni ndizi unaivundika kwenye chungu. Hapana, huyo ni mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu. Na kama umepata mtoto unapombatiza ni sehemu ya shukrani kwa Mungu, asante kwa Mungu. Mfano mzuri, Yesu amebatizwa, na leo ni sherehe ya Yesu kubatizwa. Wewe kwa nini usibatize mtoto? Tunakwambia gharama, gharama. Yaani kubatiza mtoto gharama, kumbatiza mtoto ni gharama. Ni gharama ngapi umetumia wewe mama au baba katika maisha? Ni gharama mapesa mangapi umetumia kwa ajili ya mwili? Leo hii uje useme kisingizio gharama kubatiza mtoto. Halafu kesho unamtoa binti yako si mwali, unamtoa ngoma. Mnakesha siku tatu, mnacheza, mnaimba, mnakula, mnakunywa, kila aina, ngoma usiku kucha inapiga. Kubatiza mtoto gharama. Tumsifu Yesu Kristo. Inasikitisha sana kwamba mambo mengine ya kidunia, kumtoa si mwali, tunakaa siku tatu usiku kucha, tunacheza, tunakusanya watu, wanakuja kula, wanakuja kunywa, wanafurahi, sare utaona sare za kila aina, mtoto hajabatizwa. Sio kwamba ni dhambi kufanya hayo, sio dhambi, ni sehemu ya jamii, sehemu ya jumuiya, ni utamaduni wetu, tufanye hayo, yanatuhusu ya kwetu, lakini tusisahau upande wa pili, upande wa kiroho. Ni gharama kubwa zaidi kumtoa mwali kuliko kubatiza mtoto. Anza kubatiza mtoto alafu kamtoe mwali, unaruhusiwa, lakini umemuunganisha Mungu na jamii. Huyo ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, msikieni yeye. Sauti ya nani hiyo? Sauti ya Mungu.
Sauti ya Mungu, sauti nzito yenye utukufu, yenye upako, inasema, inatangaza, huyo ni mwanangu mpendwa wangu niliyependezwa naye, msikieni yeye. Rasmi leo Yesu anatangazwa kwamba ni mwana wa Mungu na amependezwa na Mungu. Yaani Mungu amemkubali, Mungu amempokea, na anajulisha ulimwengu na sisi kwamba huyu ni mwanangu niliyependezwa naye. Anamaliza kusema msikieni yeye. Ndugu zangu, kuna sauti nyingi sana duniani. Kuna sauti nyingi sana duniani. Kila kukicha, kutwa nzima, sauti ziko nyingi sana. Leo tunashauriwa. Leo tunashauriwa na nani? Na Mungu mwenyewe, na Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na dunia, aliyekumba na wewe, aliyeniumba na mimi. Anatuambia, anatutangazia, huyo ni mwanangu. Nani huyo? Yesu niliyependezwa naye. Kwa hiyo ni msikieni yeye. Ni agizo hilo. Na agizo la Mungu ni amri, ni utekelezaji tu. Tumsikize yeye, tumwamini. Tumwamini Yesu. Unaitwa Mkristo, basi mwamini Yesu. Unaitwa Mkristo, liamini kanisa. Unaitwa Mkristo, tii sheria za kanisa na miongozo yake. Kwa kuwa kanisa tulikuwa nalo hili ni kanisa la Yesu. Ili kanisa ni kanisa la Yesu, sio la mtu fulani. Ili kanisa la Yesu, na mwanzilishi wa kanisa hili ni Yesu mwenyewe, na anayelisimamia ni Yesu mwenyewe, anayeliongoza ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo leo tukitaka tulifaidi kanisa hili, tulifaidi kanisa hili, tuwe wanyenyekevu, tusikie sauti yake. Ipi? Mafundisho yake. Mafundisho ya Yesu ni mengi mno, yanajaa ulimwengu. Taka kuwa na furaha, taka kuwa na amani, utaka kufanikiwa katika maisha yako, msikie Yesu. Tena naambia Yesu huyu mwana wa Mungu hadanganyi wala hadanganyiki, na neno lake ni uzima. Neno lake ni uzima, ndani yake unapata uzima. Tumsikie yeye, tumtii yeye. Kwa njia gani? Kupitia maandiko matakatifu, kupitia viongozi wa kanisa, kupitia wazazi. Yale yote mema mazuri yanayofunuliwa kwa kanisa, kwa wazazi, basi tukatekeleze. Maagizo ya kanisa ni maagizo ya Yesu, na yote yatenda tunabatizana, tunasema hii utume ni kwa ajili ya Yesu. Unapotekeleza vyema maagizo ya kanisa, kanisa la Yesu, unamtii Yesu. Hivyo ukiambiwa njoo kanisani, ni maagizo ya Yesu. Ukialikwa, ukishauriwa pokea sakramenti, ni maagizo ya Yesu. Ukiambiwa, ukielekezwa, ukifundishwa, fanya kazi za utume, jiunge na utume, ni maagizo ya Yesu. Sio vingine, maagizo ya Yesu. Unapokataa kusali, unapokataa utume, unakataa maagizo ya Yesu. Na kazi yetu kumjua Yesu. Kazi yetu kumjua Yesu. Tukimjua Yesu angalau kwa kidogo sana, tutapata nuru, tutapata nguvu, tutapata amani, tutapata faraja. Wote waliokuwa wanyenyekevu, wote waliokuwa wanyenyekevu, kama alivyokuwa mnyenyekevu nani? Yohane baadaye alikuwa mnyenyekevu kweli. Yohane Mbatizaji alikuwa mnyenyekevu kweli, pamoja na kupewa karama, pamoja na kupewa uwezo wa kuongea, uwezo wa kuhubiri, wa kufundisha. Maana Yohane akiongea Akihubiri wewe mwenyewe lazima uchukue hatua. Umesikia ndipo anasemaje? Sasa tufanyeje? Kila mmoja nifanyeje? Baada ya neno la Mungu, mtu anagusa, nifanyeje? Nitendeje? Mbona nimeguswa? Mbona naona mambo hayo yanagusa mimi? Sisi hapa neno la Mungu likigusa nakasirika. Yo paroko kanihubiri mimi. Sio paroko kahubiri wewe, bali na kuhubiri wewe, neno la Mungu limekugusa. Mungu ameongea na wewe, unakasirika. Amekuomba. Sasa kuongea wapi? Paroko aongea habari ya watu, anaongea habari njema. Na anapoongea habari njema, habari za watu. Habari za watu. Ahubiri miti wala jengo, anahubiria watu. Likikugusa na kwako hilo, ukachukue hatua, ukajiulize, eti nakasirika sio? Mungu anaongea na wewe kupitia padre. Sasa kama neno la Mungu limekugusa kweli unakasirika mpaka unakwazika. Yohana alikuwa anahubiri, alikuwa anafundisha watu mpaka wanalia, mpaka kumwendea mmoja amwendea, sasa baba nifanyeje? Mimi mwanajeshi nifanyeje? Mimi polisi nifanyeje? Mimi mfanya biashara nifanyeje? Mimi sina. Kila mmoja akamwendea jinsi alivyoguswa. Kwa sababu ukiguswa unakasirika. Yaani ukiguswa, yani ujumbe umefika maana yake. Yaani ukafanyie kazi kiatu chako hicho, namba yako hiyo, ubadilike, usikasirike. Lakini Yohane pamoja na kama zote alizokuwa nazo alijishusha mbele ya Yesu. Mimi sina budi kupungua, yeye azidi. Yohane, ingekuwa chance umepata wewe, kama nafasi ungepata wewe, usingekunywa maji. Hakika usingekunywa. Siku moja nimeenda wapi? Nimetoka Kwala, wenyeji wakanipeleka sehemu fulani kupata lunch nadhani, nikakuta baba mmoja yuko pale anajisifu, mimi ni kiboko mimi, na magari matatu na magari manne, yuko vingi kweli, anajisifu ana magari. Magari kitu gani? Magari kitu gani mbele ya Mungu? Unaweza ukawa na magari mengi usio na furaha. Unaweza ukawa na pesa nyingi usio na furaha. Unaweza ukajenga na ghorofa usio na furaha. Wangapi wana majumba mazuri lakini ndani mwao hakuna kukalika, hakuna amani. Wangapi? Wangapi wana nyumba nzuri, wengine sio moja, wengine tatu, wengine nyumba nne, lakini hawana furaha, hawana amani, hawana faraja. Cha maana ni kupokea neno la Mungu, kuishi neno la Mungu na kulitii. Yohane pamoja na karama zote, utajiri wote wa kutafakari neno la Mungu na kuhubiri mpaka amembatiza Yesu, kumbukeni. Lakini hakujikweza. Anasema inabidi mimi nipungue, yeye azidi. Kidogo tu watu wote watajua, mji wote watajua, kanisa watajua. Basi utaki kusikiliza, utaka kusikiliza wewe tu, unaharibu mambo mengine hayaendi. Kwa sababu gani? Unajiona wewe una elimu, wewe una pesa, wewe una. Leo tunaalikwa tujifunze unyenyekevu kama wa Yohane. Usijichukulie heshima ambayo sio yako. Heshima mpe Mungu, mpe Yesu. Na ukiona kwamba wewe uko juu, basi sasa. Unataka watu wakuheshimu, wasikilize wewe, ukifanya hivi unaanza kulalamika, jamani mimi na moja mbili tatu lakini sionekane, sijui kwa nini sichaguliwi, mambo mengi. Kuwa mnyenyekevu. Mungu ana lengo na wewe. Mpe sifa, mpe utukufu Mungu Yesu, mengine yote utapata. Hivyo leo ni kutafakari habari ya ubatizo wetu, habari ya sakramenti, habari ya unyenyekevu na habari ya kujishusha na kuwa wanyenyekevu. Tukifanya hivi, kwanza utaishi kwa furaha duniani, utaishi kwa amani, na baadaye unakuwa na uhakika wa kwenda mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Ubatizo hoye! Ubatizo hoye! Umebatiza?
Mungu Mwenyezi uliye asili ya baraka zote, angalia wanao taifa lako leo wamekuja na zawadi ya kumsifu kumpongeza Yesu kwa kubatizwa. Basi Baba, tunakuomba ubariki wote waliobatizwa wanaona heshima hii. Kwa namna pekee wabariki jumuiya ya Mtakatifu Kornelio ambao leo wanakushuhudia kwa utume kanisani. Uzidi kuwabariki na kuwasimamia wana moyo ambao leo wanakusifu na kushangilia kwa vipaji vyao. Ukabariki na wote wenye mapenzi mema. Mungu Mwenyezi abariki ukarimu wenu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwake mwanao mpendwa, nayo matoleo ya waumini wako yageuzwe kuwa sadaka yake yeye ambaye katika huruma yake alitaka kuzifuta dhambi za ulimwengu, anayeishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu. Tukushukuru daima na popote. Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Maana kwa fumbo la neno aliyetoa mwili, mwanga pia utukufu wako umetuangazia macho akili zetu, ili tunapomjua Mungu katika hali ya kuonekana, kwa njia yake tupate kuyapenda mambo yasiyoonekana. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na bikira na miki na majeshi yote malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa Na